Bwanangu alienda kwa bafu, akaenda akaoga, akaenda kazi, akafua, akaanika, kurudi asikuwa. Mi sijui zilienda wapi, sikaibiwa bafu ndani kwa nyumba.
Oh, sikaibiwa. Na ni mbavu ndani. Hakuna mtu anastahili kuingia.
Ah, mi sijui zilienda wapi. Halafu ile kitu yangu ya kuweka hivi, mi nikienda kazi niko na nduka, kurudi mi sikukipata, sijui kilitolewa wapi.
Yes.
Aya, nilikafua baika nikaanika, kurudi mi sijui ilienda wapi. Aya, halafu msichana wangu anasomea daktari, akakunja na kalinda, akaniambia, "Mam, hii linda umpe Sharo akitoka shule juu ako boarding."
Yes.
Sasa mi wakati huyo aliniambia hivyo juu alikuwa nyumbani one week. Mi nikagonjeka mgongo juu baika yangu ilikuwa imeibiwa.
Imeibiwa ya.
Sasa mi kugonjeka nikapelekwa OZ, nikaenda nikaoperatiwa hapa mgongo last week but one.
Ah. Oh.
Aya, halafu huyo msichana akakuja akaniambia, "Mam, si niliambiwa niletewa linda?" Nikamwambia niliacha hapo kwa kitanda, enda uangalie. Kwenda akaniambia mimi sikupata linda. Wakati nilitoka OZ, tukatafuta hilo linda kila pahali, tukatoanisha kila maguo yote, hatukupata linda. Mi sijui lilienda wapi.
Sasa wewe umetumiwa maroho ya majini mpaka ukalie wheelchair.
Mi,
That's why hii mguu ya pande hii vidole zake sasa zingine unasikia kama inashika gas.
eh, eh.
Eh? Sasa wewe umetumiwa roho ya kuparalyze. Shukuru Mungu umefika hapa leo. Ni mara yako ya kwanza kuja hapa?
Mara yangu ya kwanza na Sunday nikiwa hapo kwa kiti, juu sikuwa nikiweza kuinuka juu ya mgongo, nilikuwa nimetoka OZ.
Mm. Yes. Yes.
Mi nikaona ukiombea mwanamke hapa alikuwa na shida ya mguu.
Yes. Yes, yes.
Mi nilianza kulia tu nikiwa kwa nyumba, nikasema Ngai, nitafikia yule pasta kweli?
Yes. Mm-hmm.
Bwanangu alikunja, nikamwelezea, nikamwambia mi nataka unipe tikiti niende kwa Jeremia.
Amen.
Sasa ndio nimekunja leo juu niko hata na shinda ya kifua miaka 15.
Yes.
Mi nimenunua shamba mahali niko na kutoka niende hapo, mi nakunja na kuanga na shinda ya kifua kufungana.
Yes.
Ikifika saa 12 mi nafungana, nashindwa na kupumua hadi kuna siku nilipelekwa hosi, nikaenda nikandungwa mashindano, kurudi tena nyumbani kesho nikagonjeka tena nikapelekwa tena hosi.
Mama, nikwambie leo ndio mwisho wa mateso yako. Utapona leo, na wanaokufanyia haya tutawafanyia. Wanaokufanyia haya tutaregesha hiyo uchawi kwao.
Amen.
So utakuwa free kabisa.
Amen.
Kila mtu ako hapa leo atapata mafuta, nitamwekelea mafuta kwa uso, nitamwekelea mafuta na utapona.
Mi nimekunywa mandawa, nimeshindwa na mandawa 15, lazima niwe na pain kila jioni, na nikikosa afadhali nitafute mbonda niendee ndawa. Miaka 15.
15.
15 years.
Mama, itakuwa mwisho wa mateso yako. Unatoka wapi?
Mi nimetoka Embu huko mbele.
Embu mbele huko.
Embu nilitoka nyumbani saa 11.
Oh. Oh mama. Umekuja kutafuta Yesu na umempata. Umempata. Utakuwa well.
Asante.
Mgongo saa hii inauma?
Sasa nimepasuliwa, lakini mi nasikia kaa kuna kitu kinaenda kwa mwili wangu, sijui ni nini.
Yes. Utakuwa well mama. Don't worry. Niko hapa.
Amen.
Sasa umeniona live, uliona kwa runinga, umeniona live. Naomba wale ambao wanasupport runinga, Mungu awabariki. Partners, Mungu awabariki. Partners, Mungu awabariki. Partners, Mungu awabariki. Enda uketi mama, nitakuhudumia.